Imeweza kufichuka na imeweza kujulikana swala ambalo by professional kwa kocha Sead Ramovic, ambapo imeweza kujulikana kwamba huyu by professional yeye ni kocha anayehusika na upande wa fitness za wachezaji hata katika klabu ya Jwaneng Galaxy ambayo alikuwa kama kocha, ila kisheria leseni hakuna inayomtambua yeye kuweza kuwa kama kocha mkuu wa timu yoyote ndani ya Afrika na ligi ambazo zimekuwa zikiongozwa kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu wa CAF la Afrika, lakini pia na FIFA ambao unatambua na unapata ile nafasi ya kuwa katika weledi kabisa wa kocha kuwa na leseni. Hivyo katika swala ambalo pia limeweza kuwa na gumzo kubwa sana ni baada ya kuweza kugundulika kwa hali na maisha ambayo alisha kupitia bwana Sead Ramovic, bwana German kocha ambaye kwa sasa hivi yuko ndani ya klabu ya Wananchi, ni kuhusishwa kwamba alishawahi kuuza matikiti pindi alipokuwa akijitafuta. Ni swala ambalo lilikuwa katika makuzi yake, ila sasa watu baada ya kupata taarifa na kupata historia ya kocha Sead Ramovic wameweza kuichukulia kama mjadala mkubwa kwamba kumbe kocha wa Yanga ni muuza matikiti, na ndio maana amekuwa hana strategy wala hana formula ya kuweza kumdetermine na wala hana CV ya kusema kwamba ni kocha anayesifika ama ni kocha mwenye CV kubwa, ila ni yule mtu ambaye aliweza kubobea katika upande wa fitness za wachezaji, na ndio maana kwa asilimia kubwa vilabu alivyopitia alikuwa kama coach anayehusika na fitness za wachezaji, ila sio kuwa kama head coach wa timu, ambapo inajulikana ni lazima uweze kuwa na leseni inayokuruhusu na ni daraja gani la leseni hilo linalokufanya wewe uweze kuwa kocha mkuu katika klabu husika. Cha msingi tukutane kwenye comment.